Ihemi ni mji ambao mtu akihitaji kisima anachimba hapo hapo nyumbani. Nyinyi najaribu kulinganisha na mazingira yetu ya nyumbani Ilula, kwa sababu mimi nyumbani ni Ilula. Ilula maji sio kitu rahisi hivyo. Huwezi kuyapata maji kirahisi kwamba umechimba tu kisima, we bondeni utayakuta na yana chumvi. Sijui kama yako tu kama yana chumvi. Sasa maana yake nini? Unaweza ukafanya hicho kilimo. Ndio maana nikakwambia kila mwezi ni bidii. Maana yake kama ile miezi ya 12 mpaka hapo katikati ulifanya kilimo cha kutegemea mvua, sasa hivi unaweza ukafanya kilimo cha kutegemea maji ya kisima. Tumepita kwenye nyumba moja pale, maji yametembea kutoka kule, yametembea mpaka yanataka kutuzidi barabarani. Nikasema oh yeah, natamani ningekuwa na kaeneo huku maeneo ningelima mimi, nakwambia hatari. Unajua kwa nini? Niliwaambia ushuhuda pale kwenye ninapoanza masomo. Nilitafuta nikajijua mimi sina fedha, sina, wazazi wangu wanaweza kawa hawana uwezo mkubwa kiasi hicho. Lakini kumbuka mwenye ndoto ni wewe. Kama wewe ni kijana mwenzangu, chukua hii. Mimi kama ndoto ni ya kwako, na kwa sababu ndoto ni ya kwako, amua kufanya bidii kwenye kile unachokifanya. Kwa mimi nilichokifanya nikajifunza vizuri kilimo.